Moja kati ya vitu ambavyo natakiwa uvifahamu ni kwamba this time around msanii Harmonize anachokifanya ni kumwandalia platform yule kijana wake ambaye anafahamika kama Ibrah. Moja kati ya vitu ambavyo natakiwa uvifahamu pia ni kwamba this time around ngoma ya Ibrah pamoja na Harmonize ni kati ya ngoma ambazo zinafanya vizuri katika mtandao wa YouTube. Kipindi naingia mitamboni, ngoma hiyo ilikuwa imetazamwa na watu 1,188,351. Imepandishwa siku 4 zilizopita, kwa maana ilipandishwa Mei 12, 2020 na iko namba 2 on trending ikiwa imepata likes 37,000 na ilipandishwa katika channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina takriban subscribers milioni 1.67, kitu ambacho si kidogo kabisa. Sasa moja kati ya vitu ambavyo Harmonize ameweza kumwandalia mazingira Ibrah ili aweze kucompete na wasanii wa Nigeria. Ikumbukwe kabisa kwamba katika hii EP ambayo inafahamika kama Steps, kuna wasanii wawili wa Nigeria wameshirikishwa ambao ni kuna mtu mzima Joeboy pamoja na Skiibii wameshirikishwa humo, lakini kikubwa ni pale ambapo Ibrah ameonekana kufanya vizuri kuweza kucompete na wasanii wengine wa Nigeria kupitia katika mtandao wa Audiomack. Kitu ambacho Ibrah ameweza kuvunja rekodi kupitia katika mtandao wa Audiomack ni kwamba this time around Ibrah ametajwa na Audiomack kama number 1 Afro Pop Hits, ambapo ameshika namba 1 kupitia ngoma yake ambayo inafahamika kama Subira, ambayo amemshikisha Skiibii, ambapo amewafunika wasanii wengine wa Nigeria. Ukiangalia hiyo screenshot inaonyesha amemfunika mtu mzima DJ Big N ambaye anatamba na ngoma yake ambayo inafahamika kama Ife, na ngoma nyingine zipo kwa chini huku, lakini ikashika namba 1 kupitia ngoma yake ambayo inafahamika kama Subira. Inaonyesha jinsi gani ambavyo amewakalisha wasanii wengine wakubwa hapa Afrika kutoka katika mtandao wa Audiomack. Usisahau kuniwekea maoni yako.